Unaifahamu 69? Kuwa kwanza kaka. Bado hujayaona mengi wewe.
Si unamzungumzia Kigongwala. Sisi tunamtambua kwa jina hilo.
Basi basi. Kumbe naye ni muhuni tu. Tuko hivyo, sisi ni watu waungwana.
Wakina nani?
Tutatambulishana baadaye sasa.
Watanzania.
Watanzania. Ulikuwa unanipigisha shoti. Ilibaki. Nyie mnacheka nini? Unafurika? Ah, umekwama. Ukiwa. Ah. Umesave the one.
Nimeshikika.
Kweli bwana. Wanavyosemaga wahenga, shetani akizeeka. Nimejionea huyo malaika leo hapa. Ah, sijategemea kaka.
Ila mechi ikiisha ufute namba ya Kagoma.
Kwenye simu yangu. Ni kama vile tu ambavyo wewe uliamua kumpambania Mzize, ndivyo mimi nimempambania Kagoma kwenye jambo la taifa.
Mechi
Tumepishana tu sehemu kidogo, mimi nimepata na namba.
Kwa Mzize akienda zake nje ya nchi nafuta namba.
Wapi?
Na Chani kisha nafuta namba ya Kagoma.
Anaharibu presi. Mzize aende wapi? Acha Mzize atumikie CHAN.
Akimaliza Chani
Acha atumikie CHAN, akimaliza kutumikia CHAN aje aingie majukumu mengine ya kuwakilisha taifa la Tanzania kwenye Champions League. Hiyo
mtamuua njaa.
hofu inatoka wapi?
Ukiangalia hii benchi la ufundi limekamilika. Julio alikuwa beki.
Yes.
Kwa maana yake anazungumza vizuri na Baka na Job namna gani ya kudefend pale.
Na Baka na Jobu.
Na wamefanya kazi vizuri. Mechi 4 goli moja.
Sisi tumeruhusu goli moja tu, eh? Yes.
Goli moja. Haya. Mgunda alikuwa striker.
Striker.
Kwa hiyo anapokaa kuzungumza na Mzize na ule mstari wa mbele ule wanaelewana vizuri kweli kweli.
Nado. Sahihi.
Imetusaidia pakubwa. Tuendelee.
Sana, eh? Kwa hiyo hapo hujui Morocco alikuwa nafasi gani?
Ndio kwa siku. Sijui. Alikuwa nafasi gani?
Sijui.
Moja moja.
Benchi letu limesheheni ubora.